Kuelezea a'dharul jumuati wal jamaa, UDHURU wa kumfanya mtu akiwa hakuswali Ijumaa au jamaa hapati dhambi, na saa ingine hupata thawabu zile zile za Jumaa na jamaa. Lakini haimaanishi ukiwa una UDHURU wa swala ya Ijumaa utaswali raka mbili. Utaswali raka nne. Huwezi kuswali raka mbili za Ijumaa wa dhuhuri ile ikiwa uko katika swala ya Ijumaa na umeipata swala ya Ijumaa. Asema tukipatikana sharuti nne, wewe utakuwa una UDHURU. Kwanza, an yakuna al-udhuru shar'iyyan, uwa ule UDHURU ni wa kisharia, yani wakubalika kisharia. Maanake kuna nyudhuru pia zagawanyika, yankasimu ila qismaini, amun wa khas. Kuna nyudhuru ni kwa kila mtu, kuna na nyudhuru tutazielezea ni khasa. Asema katika nyudhuru ambazo kwamba ni am kwa kila mtu, bado kwanza lazima UDHURU wa kisharia. Pili, an yakuna mimman ya'tadu al-hudhur, ni mtu kawaida kwanza yeye amezoea kuswali jamaa, yani mtu mwenyewe hata kuswali haswali, chasema leo amepata UDHURU, yeye alikuwa akiswali, alikaenda Ijumaa. Kuna watu hawaji Ijumaa, kuna watu huswali Ijumaa moja tu la mwisho wa Ramadhani basi, na ingekuwa Ramadhani haina Ijumaa wangekuwa hawaswali kabisa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa an la yataata sabab, asisababishe ile, asifanye kusudi ile sababu. Sema bwana, leo mimi sijisikii kwenda kuswali Ijumaa, basi ngoja nitafute moja katika zile sababu ambazo kwamba mtu huruhusiwa na yeye aifanye hiyo sababu. La, wala yataatta lahu iqamatu jama'atin fi baitihi, kama ni swala ni ya jamaa, sio ya Ijumaa. Sasa huwezi kwenda kuswali jamaa msikitini, basi angalau swali nyumbani. Pia nyumbani haiwezekani, uko peke yako. Unajua kuna watu wanaona kwamba swala ya jamaa ikiwa hukuweza kuswali msikitini ndo haipatikani tena. Au unaweza kuswali nyumbani hata na mtoto wako, mtoto mdogo yani anayejua kuswali, yani mumayiz, mtoto ajua yeye kuswali, ukiswali naye utapata jamaa, mke wako, sister zako, mama yako, hata wao wanawake wakiswali wao kwa wao watapata jamaa. Wengine wakasema pia ifungamane na kujuta kuwa kwa nini sikuwahi kwenda kuswali jamaa. Unajua dalili ya kuwa wewe ni mfanya kheri si wakati ukifanya, ni wakati unapokosa kufanya ile kheri ndio utajulikana. Ni kama wewe wakati wa kwenda ukienda kazini kitu cha kawaida, lakini umekosa kwenda kazini na walipwa kwa siku, utakuwaje? Jikisie tu. Umekosa tena kwa jambo la kijinga, hali si la msingi, utakuwaje? Amenikosesha kibarua leo, amenikosesha kazi, wallahi jamu hizi bwana, kuchelewa kidogo tushakosa kazi. Utalani ile siku nzima. Sasa jiulize na wewe, unapokosa kwenda kuswali jamaa, jambo lolote la kheri, umekosa kutoa sadaka kumsaidia maskini, umekosa kuhudhuria kikao cha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umekosa kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu, umekosa darasa, umechelewa leo kupata darasa, vipi hali yako? Ule naye darasa lake si kila siku, so pata leo utapata kesho. Dalili ya kuwa wewe wapenda kheri si wakati ukiifanya ile kheri, ni wakati unapokosa kufanya ile kheri. Kama dalili ya kutukia shari Si wakati unapofanya ile shari ukajuta, ni wakati unapokosa kufanya ile shari ukafurahia. Alhamdulillah, si haba. Wengine usikitika haswa, ameagana na mwanamke hakuja, sema bahati yake we, he, angenitambua mimi ni nani. Au ameagana kumtukana mtu, au amepanga kumshambulia mtu, sikupata nafasi itakiwa, lakini nilikuwa nataka nimchambe kweli kweli, nilikuwa nataka niseme na mwenyewe yuko, nilikuwa nataka akasirike. Wajua saa nyingine kuna watu wana akili, kuna watu wana akili, kuna na watu hawana akili. Mwenye akili ni upi? Ni yule anayejua huyu ametaka kuniudhi, mimi siudhike. Huyu ametaka kunikasirisha, mimi sikasirike. Ye lengo amekuja kutukana, wewe kama jazakallah khair, Mungu akubarikie. Taka watu namna hiyo wenye kututanabahisha, sihaba, alhamdulillah, Mungu akuafiki. Mimi nimekuja nimtukane huyu akasirike, kumbe wewe ufurahi unaombea na mimi Mungu. Ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Na ndipo pale Mtume akasema la taghdab, yani mtu akikukasirisha usikasirike, atakasirika yeye. Na ndio wale wenye falsafa wakatwambia, yule anayeshindwa akiwa atashangilia, faida gani ya kushinda eh? Yeye amefungwa kisha wametoka wanashangilia barabarani, tumeshindwa, tumefungwa. Sasa nyinyi mliofunga mna faida gani? Faida ni wao wakose raha, faida ni wao wakose waswaa, faida ni wao wawe na dhiki, wao wenyewe bukhair wa 50 fi qararin makin. Sasa siku zote ishi na kaida hii. Ukiona mtu ataka kukasirisha, kukutoa mudi, wewe ndo muoneshe, jazakallah khair bwana. Lakini ukikasirika ashafika kwenye malengo yake. Tatizo na mimi jamaa yako huko, he, shamwacha ziko juu, zishampanda, ishamkoroga. Jamaa yako bwana. Na siku nyingine ukiona lolote ndio naambie tena, usiogope. Hata kwenye hutuba ya Ijumaa nitaje. Sema huyu hana wazimu. Hana wazimu. Hataki kukufikishia wewe malengo yatakao. Kuna watu mtu akimchamba tu tayari atarudi. Amefanya hivi. Kwani mimi sina? Kwani mimi sina mimbari? Kwani mimi sina darasa? Kwa mwate. Waarabu walisema zamani, jawabu safihi asukutu, wengine wafaa wanyamazie. Nyamazie tu. Litampara ile, mbona hajaisikia ile klipu, ameisikia sana. Kwani wewe akapita mtu amjua hana akili akakutukana, we mpumbavu, utamjibu? Wewe unaambia mimi mpumbavu, na wajua yule hana akili. Sasa saa nyingine ni kumfanya wajua waweza mwenye akili ukamfanya hana akili, ni kumfanya tu huyu hana akili naye basi kaendelea na yako. Mimi ukwambia wewe mshenzi wewe, wewe kama sie hata kama humsikii basi wewe mpumbavu, usijitie usikii, usijitie kiziwi. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wa idha marru billaghwi, hawajibu kitu, maru kirama, kama sio kama hukumwambia yeye. Lakini ule ambaye kwamba yeye sasa hajaleleka, ukimgusa tu kama bibi la moto, kama patroli iliyoigusia moto, mimi wanaambia mimi mshenzi. Wewe ni mshenzi, kama si mshenzi ungenyamaza. Alama kuwa ni mshenzi wajibu. Na siku zote waambiwa usishindane na mjinga, wenye akili wakipita watashindwa kupambanua katika nyinyi wawili mjinga nani. Vipi hawa? Hawajui alioanza nani, usikia pumbavu pumbavu wewe, mshenzi mshenzi. Sasa kunini? Pumbavu. Jazakallah khair. Al-Imam Ali Zain al-Abidin alipita mahala, mtu akamwagia jivu la moto, jivu la moto. Hapo yeye ndo kiongozi wa Waislamu, hakufanya jambo, alikuwa amepanda farasi, mtu nyumba ya juu, kamtawanyia jivu, akateremka, watu wakale, akamwambia la la la. Watu wakashtuka, ataka kufanya nini? Akasujudu. Wewe umemwagiwa jivu usujudu? Akasema mja alikuwa amestahiki kumwagiwa moto, Mungu akamsahilishia angalau jivu, si haba. Ingekuwa mimi nastahiki kumwagiwa moto, makaa ya moto, lakini alhamdulillah Mungu amenisikitikia ngankati wa hili jivu. Wewe mtu amekumwagia maji ya samaki mkali, ungemwagiwa acid wewe ungekuwaje? Shukuru. Shukuru.
Sasa asema wayushtaratu nadam ala adami alhudhuri, kule kusikitika kwako hukuwahi kuswali jamaa ndo kutaonesha kwamba kweli kuwa wewe una udhuru. Lakini kuna mtu hakuwahi kuswali jamaa, ni afadhali kwanza leo ningekwenda, ule imamu ana swala zake ndefu. Unajua kila kitu kina kipimo. Wanasema alama ya kuwa wewe umetubia na madhambi ni kuyachukia yale madhambi, lakini haitoshi kuwa wewe umechukia madhambi, umeshayatubia na yale madhambi. Kutubia sasa nitajuaje hakika? Jaribu tena kutaka kuyafanya. Ukiona mimi sisengenyi tena bwana, usinitie kwenye kusengenya, mimi hapo sasa kweli umetubia. Lakini usijikatie tamaa kwa wewe husengenyi kabla hujajiingiza katika usengenyaji. Jaribu kukaa na msengenyaji usikie akikusengenya vipi. Wasipokuwa na adabu baadhi ya watu kusengenya huita ubuyu, labda ni ubuyu wa moto, lakini hufai kuita ubuyu kwamba ati kitu tamu. Mwenyezi Mungu asemaje? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, unakula nyama mwenzako amekufa. Kusengenya ni kumsambazia mwenzako thawabu, ndio taarifa ndogo, msambazia mwenzako thawabu, basi ndio maana kusengenya. Ni kama wale waliofuliza, akitia credit zinaenda zinavutwa tu, wameshanikatia, walikuwa wataka kufanya nini? Na wewe umeswali ukisengenya ile swala ienda kwa yule, hiyo kwa Yusuf. Sengenya tu wewe watu. Sasa katika nyudhuru anasema wal adharu, na nyudhuru hiya almataru, UDHURU wa kutokwenda kuswali jamaa na Ijumaa ni mvua, lakini imballa thaubahu wa lam yajid kinnan, ikiwa ile mvua ni nyingi sana na hakuna mwavuli, hakuna kitu cha kujikinga. Angalia dini ilivyokuwa nyepesi, mvua nyingi, hakuna mwavuli, hakuna sehemu utafuata, mwambie usiende kujitia kwenye matope, usiende ukateleza barabarani, swali nyumbani. Lakini ikiwa mvua, laki kuwa mkweli, sio kuwa wakati wa kuswali huwezi, lakini umealikwa harusi, kuna lunch, wakati wa lunch watoka. Yaki kuna watu huitezea hii dini, ndiyo dini nyepesi, lakini si wepesi ono. Kuswali huswali kwenye kiti, kwenye kula wakaa chini. He, he, he. We vipi? Kuswali huwezi kusimama, lakini akija mheshimiwa utamuinukia swa. Wewe huwezi kumsimamia Mungu, umsimamia mwanadamu. Wewe una akili gani? Sasa kuwa mkweli. Je, ile mvua imekuasa kwenda kuswali jamaa? Kuna wali, kuna kazi umepata, kuna dili imekuja, muhimu bwana hiyo. Mvua, tatoka hivyo hivyo bwana. Fanyeje? Shiddatu rihi, upepo mwingi, lakini upepo unadhuru ikiwa ni usiku. Kwa nini usiku upepo ni sababu, mchana si sababu? Kwa sababu upepo ukija usiku huoni, unaweza kubeba kitu mara kimekugonga. Upepo ukiwa mwingi ule huu. Lakini mchana utaona upepo, mabamba hayo. Lakini usiku weza mara bamba hilo limetoka na shingo. Usihatarishe maisha yako. Dini haikukwambia hatarisha. Kadhalika shiddatul ju'i wal atash bihadharati maakulin au mashrubin, wasikia njaa kweli kweli baba, na chakula hichi tayari, yani ile njaa huwezi tena kufanya lolote, taabani, kiu taabani. Nikienda kuswali naweza nikaanguka ndani ya swala kwa njaa. Nenda kale kisha swali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema idha hadhara al-asha wal-isha faqaddim al-asha, ikikija chakula cha usiku na swala ya isha tayari na wewe una njaa, mwanzo fanya nini? Kula. Na ndio ukaona kuna watu wengine Ramadhani hawafungui mwadhini, hufuturu moja kwa moja, mwanzo utia mpaka likamjaa, kisha ndo akaswali ile magharibi. Bila hapo hatoiona ile magharibi. Taswali huku fikiria, sijui leo nyama, sijui leo samaki, sijui leo ni anjera, sijui leo ni nyirnyir, sijui leo ni garamudo.
Anafikiria vyakula tu yeye. Kula kisha swali, haina tatizo. Usijiumize na pua. Na pangine kumbe wewe umeana pua ni chakula cha jirani, kimaliza unataka na sima pale imekukalia na maharagwe au kidheri. Utalani. Kadhalika shiddatul bardi wal har, baridi kali. Saa nyingine yake kuna sehemu kuna baridi. Mwenyezi Mungu akwambia wa shiddatul bardi wa shiddatul harri wal bard, na baridi ikiwa kali, lakini fi qutri harrin, katika sehemu za joto kama Arabuni. Arabuni sengine joto linafika nyuzi 55. Unaona zile traffic line za njiani zinayayuka. Fanya machezo eh. Mungu amewapa neema, lakini na Mungu awapa kichapo cha jua. Nyuzi 55 jua baba, hapa Kenya halijawahi kufika wala lisifike. Kutaanguka watu barabarani. Utaona watu badala kutokuwa na kamasi utakuwa na damu. Sasa jua likiwa kali, la unaambiwa wa sunna tabridun bi fi'li dhuhri fi shiddati al-harri bi qutri al-harri. Ni sunna kutabridi, yani badala kuswali saa 7 ngoja ifike kwenye saa 8:30 angalau lile jua lipungue ukali, ikiwa huwezi wewe lile joto. Lakini niwaambie kaida moja, nimalizie hapa. Elewa hii kaida. Ukikimbia kuteseka kwa ajili ya Mungu, Mungu haenda kukutesa kwa ajili ya dunia. Kuna watu wengi utasikia ulalamika wakija msikitini, hakuna maesi, hakuna mafeni, mafeni hazunguki vizuri. Mungu watesa, wakaenda tononoka, wakaekwa kwenye mikutano yasokuwa na maana, mikutano ya wanasiasa, wakakaa juani, ndio toboa, akapigwa na jua, akimaliza kichwa cha muuma, hana thawabu hata moja, pengine madhambi matupu. Na mara nyingi mikutano ile ya kisiasa madhambi matupu, kwa sababu watu husengenyana, watu tukanana wazi wazi, hakuna kheri hata moja. Mchanganyiko wanaume na wanawake. Ukilalamikia mambo ya Mungu, Mungu anaenda kukutesa katika mambo ya dunia. Ukija kutawadha msikitini, msikiti ule ukienda foleni, Mungu atakwenda kuweka foleni benki, na hulalamiki mpaka baada ya kuzipata pesa, salala, masaa yote mmepoteza benki, kwa sababu hutaki kupoteza masaa kwa ajili ya Mungu. Ukiridhia kupoteza muda, kupata shida kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kukukhafifishia, hupati shida kwa ajili ya dunia. Chukua kaida hii. Ni wewe sasa. Je, kwa Mungu walalamika? Kuna watu kidogo swala tu ikirefuka mmekuwa tayari wakali. Leo unchelewesha, leo umeswalisha urefu. Ngoja utakwenda kusimama kwenye mahala hakuna maana. Mahala hapana umuhimu wowote, na usilalamike ili Mungu tu akutese. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.